Mungu awabariki wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kuiona siku ya leo. Si kulingana na kile tunachokijua sisi, si kulingana na kile tulichokifanya. Ni kwa mapenzi ya Mungu mimi na wewe kukutana siku ya leo mpendwa. Mungu akubariki sana. Na kualika kwa mara nyingine, nataka nikufanye uwe tayari kwa ajili ya kupokea neno moja ambalo Mungu ametujalia tena kwa siku ya leo. Lakini kabla ya yote, naomba tuingie uweponi mwa Bwana katika njia ya maombi. Maana maombi ndiyo nguvu yetu, tena silaha kwetu. Maana maombi, kuna nguvu nyuma ya maombi. Haleluya. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru maana wewe ndiye unayestahili. Tunakuinua na kulibariki jina lako. Asante Baba kutupa nafasi nyingine kwa siku ya leo. Tuoshe maovu yetu, tusamehe makosa yetu, ukituweka chini ya damu yako katika jina lako Yesu Kristo. Andamana pamoja nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho. Leta wazo lako Baba, uliingize ndani ya mioyo ya watoto wako, waweze kupokea kila mmoja kulingana na haja ya moyo wake. Tunaamini utatenda. Tuoshe Baba maovu yetu, ukiwasamehe na wala wanaokwenda kunisikia. Waoshe Baba na kuweka tayari kwa ajili ya kupokea hiki ulichokiandaa leo. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba kwa imani. Amen. Haleluya. Leo tunaenda kuzungumzia muombe Mungu japo mara tatu kwa siku. Hii sio sheria bali ni ushauri. Nafikiri ukikumbuka hata Mtume Paulo kuna katika barua zake alizokuwa akimaanisha kwamba ikiwa ametoa yeye kama mawazo yake anasema ni mimi sio Bwana, na ikiwa ni Bwana anasema huyu ni Bwana sio mimi. Kwa hiyo na mimi nina mawazo kama mtumishi wa Mungu na kushauri japo mara tatu kwa siku itakusaidia na itakufanya uwe imara katika maisha ya kiroho. Maombi yanahitaji kusisitiza ama kujali kitu unachokiomba kwa Bwana. Yesu Kristo aliomba kwa mara tatu, mara ya tatu kule kwenye milima au mlima wa Mizeituni, mahali paitwapo Getsemane. Masihi anaonyesha jinsi tunapaswa kudumu katika maombi bila kukoma. Ndugu yangu mpendwa, kwanza nataka nikuonyeshe nini maana ya kuomba. Biblia inasema aombaye upewa na abishaye hufunguliwa. Ina maana hakuna mtu ambaye anaweza akaombwa na mwanaye, akaombwa samaki akampa nyoka, na akiombwa mkate akampa jiwe. Hayupo. Sisi ambao tuna dhambi tunawafanyia watoto wetu wa kimwili vizuri mara ngapi Bwana aliyetuumba kwa neno lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu na ukuu wake wote tunaujua. Bwana Yesu na miujiza yote aliyoifanya, lakini alidumu katika maombi. Sasa wewe ni nani leo? Mimi ni nani leo tukatae maombi? Unaweza ukaomba hata mara 100 ukiwa na uwezo. Lakini nataka nikuambie kwamba ukianzia hata mara tatu kwa wiki itafanya wepesi maisha yako ya kiroho na utajiona mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu tunapoomba tunaomba vile vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya kwa uwezo wetu wenyewe. Kwa hiyo tunamuomba yule tunayemtegemea kwamba anaweza kufanya. Tunamuomba yule tunayejua kwamba yeye ana uwezo, ameweka vitu vyote chini ya himaya yake. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, tunaomba na tunapaswa kuwa tunaomba bila kukoma, kwa sababu kuna vitu tunahitaji, na tunapohitaji vitu hivyo na tukiomba katika hali ya unyenyekevu tutapewa, kwa sababu neno la Mungu linasema aombaye upewa na abishaye ufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome neno la Mungu katika Mathayo.
Twende haraka haraka kwa ajili ya muda. Mathayo 26, Mathayo 26:44. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Unaweza ukajiuliza kwa nini mimi nasisitiza mara tatu. Kwa sisi wa Kristo mara tatu ni namba ambayo inatupa kwanza ushindi. Kwa sababu kumbuka, Bwana Yesu alitabiri kwamba baada ya siku tatu, baada ya yeye kuuliwa ama kuwekwa msalabani, akazikwa, baada ya siku tatu angefufuka. Naomba nikwambie, kumbuka Petro alivyoambiwa na Bwana Yesu kwamba baada ya jogoo, kabla ya jogoo kuwika mara tatu, wewe utakuwa umenikana. Nataka nikupe kitu kingine. Kuna andiko linasema kuna watatu, hawa watatu ni umoja. Kuna Roho, kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho. Kwa hiyo ndo maana nimefocus sana kwenye namba tatu, kwa sababu najua tatu kwanza ni ushindi. Kwenye kifo cha Bwana Yesu, namba tatu ilimaanisha kwamba ufufuo wake, akafufuliwa, na alivyofufuliwa wote tumekombolewa. Maana Yesu angefariki afu asifufuke, watu wasingeamini kila alichokuwa anakifanya. Mkikumbuka yeye mwenyewe alimwambia Lazaro amka, kwa sababu alikuwa na ufunguo wa mauti, alikuwa na ufunguo wa kurejesha uhai ndani ya mtu uliopotea. Kwa hiyo Bwana Yesu alitupatia namba tatu, tuikariri na tuiweke kichwani kwamba ni namba ambayo imetusababishia sisi kukombolewa. Sio namba, lakini hiyo namba inawakilisha vitu fulani. Kuna nguvu katika hiyo namba. Namba tatu haiwezi kukusaidia, lakini ni kile unachokiamini katika ile tatu. Tatu inachorwa hapa, haiwezi kukufanyia lolote. Lakini katika haya maneno unayosema ni kwamba nazungumzia tatu kwa sababu kuna watumishi wa Mungu, kuna wale tunaowaamini mpaka leo walitumia sana namba tatu katika maisha yao kudhihirisha ukuu wa Mungu, kudhihirisha namna Mungu au jinsi Mungu anavyofanya ama anavyotenda kazi zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome hapa. Naomba tuchukue mfano mwingine wa Mfalme Daudi alivyokuwa akimuomba Bwana Mungu wake nyakati za asubuhi, mchana na jioni, kwa uhakika kwamba wa milele atasikia sauti. Na ndiyo maana Daudi alilindwa dhidi ya watesi wake. Ndugu yangu mpendwa, Daudi alikuwa mfalme, na Daudi alikuwa mfalme aliyechaguliwa katika watu ambao walikuwa wakubwa kwake, ambao walikuwa na kimo kikubwa, walikuwa wana uwezo mkubwa wa kivita. Lakini kwa sababu neno la Mungu liweze kudhihirika, alichaguliwa Daudi ambaye alikuwa mtoto mdogo sana, na akapewa kibali machoni pa Bwana. Mungu akampenda zaidi. Na Mungu alivyompenda, Mungu alimtumia Daudi. Na kulingana na maisha ya Daudi, Daudi aliomba asubuhi, mchana, usiku, kwa sababu ya kuishi katika mapenzi ya Mungu. Aliamini katika maombi. Daudi alidumu katika maombi. Daudi aliamini kwamba iko nguvu nyuma ya maombi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yeyote ambaye aliyepita na ambaye yupo na ambaye anayekuja hawezi kukataa haya mambo nayoyasema leo, kwa sababu wote tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, kwamba mitume walidumu kwa maombi, manabii walidumu kwa maombi. Sasa hatuwezi kukataa ukweli unaotokana na Mungu. Haleluya. Naomba tusome Zaburi, twende haraka haraka. Tusome Zaburi 55. Zaburi 55. Zaburi 55 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Ameiokoa nafsi yangu iwe salama. Asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Ndugu yangu mpendwa, wewe ni Mkristo leo, lakini tambua kuna watu ambao hawapendi maisha unayoishi. Inawezekana wamoja unawajua na wengine hujawahi kuwaona, lakini wapo. Sasa basi, ili wewe uweze kujikwamua katika mitego ya mwovu shetani au mbaya wako au adui wako, ni lazima uelewe ama ujue kwamba kuna umuhimu wa wewe kuomba. Elimu hii naitoa kwa sababu naamini Wakristo wengi wamekuwa wavivu sana. Unajua, kipindi unapolala huwezi jua kama utaamka. Kwa hiyo ukiona umeamka ni muujiza mkubwa. Japo wengi wanatarajia miujiza ile ambayo sijui niseme nini, kupata magari, majumba, lakini kulala kuamka ni muujiza mkubwa. Kwa hiyo tukidumu kwa kuelewa kwamba baada ya dakika moja sijui kinachotokea, na nikifika hiyo dakika moja, nikipita siku nzima, lazima nimshukuru Mungu, kwa sababu katika kushukuru, nyuma ya kushukuru kuna utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tudumu katika maombi ili tuweze kutimiza ahadi za Mungu, ili tuweze kutimiza kile tulichomwambia Mungu tutakifanya. Kwa sababu kuomba ni njia nyingine mojawapo ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuzungumza na Bwana. Kwa hiyo unapozungumza na Bwana katika njia moja, maombi, kuna njia ya ndoto, kuna maono, kuna njia nyingi ambazo Mungu anazitumia kwa ajili ya kuongea na taifa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nakuamsha kwa sababu shetani amekupiga upofu. Kuna mtu anaweza akaenda anajiandaa kabisa ili aweze kuomba, lakini usingizi utakavyokuja anapelekwa na usingizi kuamka asubuhi. Akikumbuka kwamba alitakiwa aombe lakini hakuomba, anaanza kujuta. Ni kwa sababu tumeruhusu hayo mambo. Shetani huwa hapendi, kwa sababu unapodumu katika maisha ya maombi unamuweka shetani katika hali ya kukosa amani. Unamuweka shetani chini ya ulinzi. Kwa hiyo hawezi kupenda kuwa chini ya ulinzi. Anatumia mbinu zote ili akukengeushe uweze kuwa ni mtu ambaye hata kama ulipangilia kuomba unasahau. Mungu atusaidie sana. Mfano mwingine tunaona mtumishi wa Mungu Danieli. Mara kwa mara alipiga magoti na kumwomba Mungu na kumtukuza. Alidumu katika maombi bila kugeuka geuka kama mtu ambaye hana msimamo. Maombi yakampatia ushindi katika tundu la simba. Hakuna asiyemjua Daudi au Danieli. Danieli alikuwa ni nabii. Danieli ni mtumishi wa Mungu ambaye alidumu katika maombi na ni nabii ambaye ametabiri vitu vingi sana, hususani siku za mwisho. Lakini huyu Danieli, kulingana na upinzani wa kule utumwani au wa mishoni alipokuwa, alitakiwa yeye aabudu miungu wengine. Alitakiwa yeye adumu katika tamaduni za kigeni ambazo wana wa Israeli ama Wayahudi hawakuzoea, kwa sababu waliamini wanaye Mungu wa kweli, maana walishuhudia, waliona Mungu, walimjua Mungu. Kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi na Mungu wao. Danieli alimdhihirisha Mungu kwa wageni. Wageni wakamtambua Mungu wa Israeli. Wageni wakamwamini Mungu wa Israeli kupitia imani ya Danieli, kupitia uhakika aliyokuwa nao katika Bwana. Naomba tusome Danieli. Naomba tusome Danieli haraka haraka. Danieli haraka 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 Danieli. Danieli 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali Akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli alipojikuta katika hali ya sintofahamu, alipojikuta katika hali ya majaribu, Danieli alidumu katika maombi kwa siku mara tatu. Mimi nakushauri, huu ni ushauri wangu, na huu ushauri wangu unalingana pia na misingi ya Biblia au neno la Mungu, kwamba ukiweza kuomba mara tatu kwa siku utakuwa na ushindi katika maisha yako ya kiroho. Unaweza ukajipangilia au ukapanga muda wako, asubuhi, mchana, jioni, au mchana, jioni, usiku, usiku wa manane, ni wewe tu kulingana na ratiba zako. Lakini dumu katika maombi japo mara tatu kwa siku, itakusaidia sana. Samani, itakusaidia sana. Danieli alidumu katika maombi, na Danieli alipoingizwa katika tundu la simba, simba walimuona Danieli katika muonekano mwingine, kwa sababu kama unavyomjua simba, simba anararua, simba anaua binadamu. Lakini Danieli alivyotupwa katika lile tundu, alikuwa anatembea mle kama simba mwingine. Kwa hiyo maombi ya Danieli yalijibu ama yalijibiwa kipindi jaribu lilipokuja, akaona sasa umuhimu wa maombi. Kwa hiyo unapoomba unakuwa kama umeweka akiba. Hiyo akiba yako utaiona kipindi wewe utakapojaribiwa, kwa sababu jaribu lipo na Mungu huruhusu jaribu, lakini ameweka njia pia ya kutokea. Mfano mwingine tunachukua Mtume Paulo ambaye naye alidumu katika maombi kwa imani mara tatu kwa ajili ya uponyaji. Haleluya. Na baadaye aligundua kwamba neema ya Bwana ilimtosha, na neema yenyewe ni ile tuliyopewa kuitwa watoto wa Mungu. Naomba tusome Wakorinto kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 8. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Mstari wa 9 unasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Paulo alikuwa na shida kiafya ililomsumbua au iliyomsumbua. Alikaa magotini mara tatu kwa siku kwa ajili ya tatizo limtoke au limuondoke. Lakini majibu ya Bwana kwa sababu ya maombi, maombi yalimfika, maombi yaliingia. Bwana Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha Paulo. Neema yangu ya kutosha Paulo. Neema yangu ya kutosha Paulo. Ridhika na hicho ulicho, kwa sababu mimi najitukuza katika madhaifu. Mimi Mungu najitukuza katika madhaifu. Kwa hiyo wewe una nguvu kwa sababu unatembea katika mapenzi yangu. Kwa hiyo Paulo alijisifia akasema katika madhaifu yake yeye anajisifu kwa sababu amepewa nguvu na kauli ya Mungu kusema kwamba neema ya Bwana inamtosha na Mungu hujitukuza katika madhaifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuendelee. Shuhuda hizi zenye nguvu kwenye maisha ya kuomba zinapaswa kutuambia Wakristo wote kuomba bila kukoma ili tuushinde ulimwengu. Tufuate nyayo zake Yesu na tutakuwa na furaha kamilifu. Naomba tusome Watesalonika wa kwanza, Watesalonika wa kwanza, Watesalonika wa kwanza Sura ya 5 mstari wa 17, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Ina maana ukiwa kama Mkristo, mwana ama binti ya Mungu, neno la kufikiria kwamba unaweza ukalihudumu katika hilo neno au unatakiwa kudumu katika hilo neno ni kuomba bila kukoma. Kwa sababu sisi tunaye shetani ambaye anatushtaki kila kukicha. Kwa hiyo tukizembea ama tukijisahau, tutashtakiwa na mashtaka atakayopeleka yatakuwa ya kweli, kwa sababu hakuna ugumu wa Mkristo, hakuna uimara wa Mkristo ikiwa hakuna maombi. Maombi yanamfanya Mkristo awe imara na kudumu katika neno la kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tudumu katika kuomba, hilo ni neno la Mungu. Maombi yanafungua mambo yaliyojifunga, yanawezesha kilichoshindikana, yanarejesha furaha iliyopotea na kujenga tumaini la maisha siku zote katika maisha ya kiroho. Wakati unapokutana na shida, usidhani kwamba Mungu hajui, bali kumbuka huwezi kuwa na imani thabiti bila kujaribiwa. Mungu anaruhusu jaribu na pia anakuwekea njia za kuishinda jaribu. Kumbuka maombi ni tendo, maombi ambayo nakuombea leo, wewe uliyenisikia au uliyeniangalia katika video hii. Kumbuka maombi ni tendo linalotendeka kipindi wewe ni mhitaji. Kwa hiyo kama sisi ni wahitaji kila siku itwayo leo, tunatakiwa kuomba bila kukoma ili tuishinde vita. Na kuombea leo, kama nguvu za shetani zimekukabili mpaka zimekufanya wewe umekuwa mdhaifu, umekuwa mvivu kwa maombi, maombi yangu kwako leo ni kwamba uweze kuwa na nguvu tena ya kusimama na kumwomba Mungu katika jina lako Yesu Kristo. Katika jina lake Yesu Kristo. Hilo ni jina lenye nguvu ambalo litakusimamisha na kukuinua kupata nguvu tena. Wakati wowote au wakati wote mambo yakiwa juu ya uwezo wako, tambua yupo Mungu asiyeshindwa na kitu. Sasa basi cha kufanya ni wewe kumwamini yule unayemuomba na kusisitiza maombi bila kukoma. Mwishowe utaishi maisha ya kuomba kila wakati, kwa sababu sisi ni wahitaji muda wowote. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza kwa kumalizia. Tusome Wafalme wa Kwanza, wapendwa. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Kwa maombi Eliya aliweza kumponya mtoto aliyekuwa ameshafariki. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana tukiwa na imani katika maombi. Maombi yanaweza kuhamisha hata bahari au kung'oa mlima kutupa baharini. Maombi ama ambayo yana imani ndani yake yanaweza kubadilisha ndiyo iwe hapana na hapana kuwa ndiyo. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana kwa Mungu na hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dumu katika maombi japo mara tatu kwa siku, utaona mabadiliko katika maisha yako ya kiroho. Tukutane tena iwapo majaliwa katika video inayofuata.